TAKUKURU mkoa wa Tabora imefuatilia jumla ya miradi 22 ya maendeleo yenye thamani ya shilingi bilioni 10 milioni 171 laki 604 327 katika sekta za afya, barabara na elimu, ambayo kati yake miradi 12 yenye thamani ya shilingi bilioni 6 milioni 985 laki 821 na 509 ilikutwa na kasoro mbalimbali ambazo ni: kwanza, ukiukwaji wa sheria ya manunuzi ya umma katika usambazaji wa nukuu za bei, yani quotation forms, ambapo zipo nukuu za bei ambazo zimejazwa na mtu mmoja lakini mihuri ni ya maduka tofauti na zingine imedhibitika kuwa zimegushiwa saini. Kama mnavyojua, lengo la nukuu za bei ni kutafuta mtu muuzaji ambaye ana bei ndogo. Sasa zikijazwa na mtu mmoja, maana yake ushindani haukufanyika na kunakuwa na dalili za upotevu wa fedha za umma. Namba mbili, uchelewaji wa kuanza kwa miradi, jambo ambalo linaashiria kuwa miradi itakamilika nje ya muda. Miradi ya serikali ina muda wa kuanza na muda wa kuisha. Sasa mkichelewa kuanza, maana yake mtamaliza mmechelewa. Tatu, mradi kukwama kuendelea kutokana na changamoto za ubovu wa barabara kukwamisha usafirishaji wa vifaa. Kwa mfano mradi wa Usenye Sekondari. Kama mnavyojua, miradi iko kila sehemu na kuna maeneo mengine ambayo bado hakuna barabara za kuweza kufika huko kutokana labda na mvua. Kwa hiyo kuna kuchelewa kutokana na ubovu wa miundombinu. Na nne ni utunzaji mbovu wa kumbukumbu za vifaa vinavyonunuliwa na vilivyotumika. Hivi ni kumbukumbu za store, vifaa vinavyoingia na kutoka inabidi viwe vinaandikwa kwenye vitabu husika. Sasa kama kuna utunzaji mbovu inaleta shida, hata ikifika wakati wa ukaguzi wa mahesabu kunakuwa na tatizo. Baada ya kubaini kasoro hizi kwenye miradi husika, hatua mbalimbali zilichukuliwa ikiwemo kutoa elimu kwa kamati za usimamizi wa miradi waliopewa jukumu la kusimamia miradi hiyo, ambayo elimu hiyo pia ilihusisha kupata ushauri wa kitaalamu kuhusiana na ujenzi huo pamoja na mianya ya rushwa iliyoweza kujitokeza na jinsi ya kukabiliana nayo. Pia uchunguzi umeanzishwa kwa baadhi ya miradi yenye kasoro iliyokuwa na dalili za kuwa na ubadhirifu wa fedha za miradi hiyo. Kama nilivyosema pale kwenye eneo la quotations ambazo zinaonekana zimejazwa na mtu mmoja, inabidi sasa kufanya uchunguzi.